Fresh.
Ni kweli mimi mwenyewe kwa kitu nimekiona, lakini pia hata kitu ambacho nachokipambania mimi ni kuwa mimi. Yaani ukimzungumzia DJ Daddy unajua unamzungumzia ni DJ mwingine ambayo, kwa sababu hata ukiniangalia mimi DJ wangu ambao naufanya sio DJ hizi ambazo zinafahamika. Mimi nafanya DJ wa performance. Ndio maana unakuta sometimes napiga drums, sometimes naenda na hype, sometimes nafanya, yaani mimi nafanya DJ wa performance. Unaona unajikuta ni DJ mmoja lakini na package karibia zote. Yani naweza nikasema bwana napanda stejini mwenyewe na nikafix hivyo vitu vyote, nika hype, nikaenda nika nini, nikafanya vitu vyote, si ndio? Kwa hiyo huyo nimejitengeneza ni mimi. Sidhani kama kuna yupo mwingine. Kwa hiyo watafanya sawa, lakini mpaka waje wafike nilipofika mimi, inabidi wafanye zaidi yangu na wafanye ninavyovifanya mimi wanipite. Yeah, kwa hiyo
Kwenye vitu vingi pia umeongeza, sasa hivi unaimba bana.
sasa ndio maana kwa mimi najitafuta mimi, kwa sababu mlipuko ushakuwa mkubwa kweli, kwa sababu kila dancer anaona mbona kama kule ndo nini. Si wakatazi, ni vizuri pia kujiongeza, kwa sababu hutaki kukaa sehemu moja, unatakiwa uwe mtu wa kujiongeza ongeza. Lakini sasa katika kujiongeza lazima uwe na extra kwamba unataka kuwa nani. Kwa hiyo mimi nilishajichagulia nataka kuwa nani, ndio maana najikuta najishindilia tu yani. Baba Levo anakuambia najiwekea mafuriko.
Okay, kwa maelezo ya ndugu yetu producer anasema kwamba leo hii mtu ukionekana anafanya vitu vingi vingi ni njaa. Daddy Viv ni moja kati ya hivi ni msanii. Ni msanii anafanya vitu vingi.
Yes, msanii
Leo tunamwona kutoka kwenye dancing mpaka kwenye DJ, wanasema ni kwamba producer sasa njaa anasema.
njaa anakosea producer, anakosea kwa sababu ukasema njaa, kufanya vitu vingi ni si uwezo uliokuwa nao Mungu amekupa, ni kipaji.
Sio kwamba nafsi inatapatapa pia kufia unatafuta.
Sio njaa. No, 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 sio njaa. Na sio mbaya ni utafutaji, nisema utafutaji. Ukisema njaa umetumia neno baya, ni sehemu ya utafutaji.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu. Ndio maana unakuta huyu anafanya hichi, anaigiza, anatangaza, anacheza mpira, hivyo yani ni sehemu ya utafutaji, sio njaa.
No, okay.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye sipendi kuiwekaga ile kauli mbele ya sisi watoto wa kimaskini. Yaani mimi naamini kwamba nitafute, kwa sababu hata nikisema sisi watoto wa kimaskini, kutia huruma ni sio bado sio nyama. Yaani tupambane. Kwa hiyo mimi nimejiwekea, mimi ni mtoto kweli kimaskini, nimetokea maisha ambayo sio kwamba sema familia ambayo baba kimaskini sana, au lakini ile hivyo fulani, lakini bado tunajiita kwenye, bado tunajitafuta. Sikulizika na maisha ya home, nikaamua nitoke nyumbani mapema. Sasa mimi nimeweza kutoka nyumbani kama I think na miaka 16 au hadi 17 hivi. Nikaenda kujitegemea kupanga. Ugumu wa maisha ya kupanga ndio nifanya nikawa na akili nyingi yani. Nikaa nafanya show, lakini show zilikopo haziji papo. Kipindi hiko nakumbuka nilikopo dance wa Dimples kitu kama hiko. Lakini maisha ya show tunajuaga kuna miezi. Sasa kuna ile miezi ambayo hauna show, unaishije? Kwa hiyo tunaishi maisha magumu sana. Afu yale maisha ya kusema da naomba hela, naomba nini kaya. Yaani unajishtukia sometimes unajua vile. Kwa hiyo nikaona hapa cha kufaulu lazima nitafute njia badala. Njia badala sababu nina dream za biashara kiukweli, ndio kitu ambacho ninachokipenda kufanya. Kwa hiyo nikawa najishughulisha na biashara nyingi nyingi. Yaani nikikwambia mimi biashara nilizofanya, mimi nimeuza mkaa na ningekupeleka sehemu ile niliuza mkaa nikwambia hivi hapa mimi nimeuza, yani unaambiwa na sifa zangu zote za kuuza mkaa kwamba ilikuwa ni balaa. Nikauza fruit, unajua fruit zile matunda matunda vile. Nimeuza ndimu, nikauza na vitu vitu vingine vingine. Yaani kifupi ilimradi tu hela iweze kupatikana mpaka mwisho wa siku kuja kukwama kwenye nguo, ndio nikaenda na safari yangu hivyo. Lakini hiyo yote nafanya hivyo kwa sababu kuna dream ambayo natamani niishi, natamani kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo lazima nitafute hela mzee. Sio kusema sasa tuwake basi, tafuta hela, yaani lazima hela itafutwe.
Ndugu yetu inavyoonekana kapitia msoto sana, kashafanya kazi nyingi kama hasla mwingine yote, kauza mkaa kwa maelezo yake hapo. So kwa wale watu ambao wenye mantiki au tafsiri ya kwamba jamani kingasti, kwa sababu ameona kwamba hey, kipindi kile iko na kitasa, amesema kwamba amefuata sasampa pale.
Of course, moja kati ya kitu ambacho mimi nimekiona na kilinishangaza na juzi, of course mimi nilikutana naye DJ Daddy, kuna sehemu alikuwa anaenda kwa S2 Kids studio, kuna sehemu fulani hivi watu tunapiga msosi pale. Nikakutana naye. Nikamuuliza, ndugu yangu, vipi kile nilichokiona umekiposti juzi bana, ya kweli yale kwamba uko single? Kwa sababu mimi najua yeye uko na kitasa. So ghafla tena kwenye mitandao ya kijamii uko single, ya kweli? Akaniambia, da, ndugu yangu Mchaga ndio hivyo, simuona pale
Nani kamwacha mwenzie sasa?
kafuta picha zangu. Asa nani kama chaguzie ndo sijui, kwa sababu tuko naye hapa. Atuambie nini ambacho kimetokea.
Sema tu kabla yeye kutuambia, maana watu lazima watavutia kwake kwa kuangalia, yani nafsi itavutia kwake.
Mimi hajaniambia. Watavutia kwa nani?
Kwa haraka haraka unadhani nikamwacha mwenzie pale.
Siwezi kujua. Unajua ugomvi wa mapenzi una mambo mengi.
Unaweza ukasema labda Daddy Vivi ana shida, kumbe Kitasa ndo alikuwa na shida, au Kitasa ana shida, kumbe Daddy Vivi ndo ana shida.
Hivi we Mchaga, watu wa Refresh unatuchukuliaje? We si behind the scene umesema kwamba naniliu Kitasa ndo kamwacha Daddy Vivi.
Ah ah.
Ila hapa mbona unakataa?
Mimi nimesema saa ngapi? Unataka kugombanisha na Kitasa.
Hawesielewa nini sasa hapo?
Yaani hawajaelewa baada ile post single.
Si ndio tumeposti vile tu kwamba ni si nimeshasema nipo single. Labda wangeendelea kufuatilia labda kwa undani, labda wangezidi kujua labda
Sasa nikawa nafuatilia comment pale, comment ziko nyingi sana. Kama kawaida yako, mwanga hii ngoma mpya inakuja. Mwingine akapiga, shida yako muhuni sana.
nani huyo Juma Lokole huyo ndali.
Kole naye.
Sasa mimi na uhuni gani jamani? Mkiangalia mimi kwa mfano mimi na uhuni gani? Mkaka watu mstaarabu. Umalaya kwenye sifa umalaya kwanza sipo. Sasa mimi na uhuni gani? Basi tu Juma tu kajisikia tu anikanyagie basi. Lakini
Penzi lipo ama lipo tena?
mimi sijui. Yaani mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sielewi.
Uelewi kivipi?
Sasa mimi nimesema nimeachwa, naongoza kuachwa.
Yaani wewe umeachwa.
Lakini sasa mpaka sasa hivi mimi sielewi. Mimi shangaa tunaona mwenzangu naangalia posti zangu kule hazipo. Ya. Zimefutwa.
Hata pia umepunguza punguza baadhi.
Basi gani kwani mimi nampostigi kila siku yule? Si tunapostigi tu tukijisikia, nimejisikia kutengeneza content. Naambia njoo mama mtu tengeneza content afu tunaposti, si ndio? Kwa ni maisha yetu yale. Kwa sababu mimi nikaona zile content zetu kazishusha. Afu shusha ni kuna vitu fulani tu, unajua kibinadamu lazima mtu mpishane. Sasa ngo labda mwenzangu yupo serious. Nimeachwa tena. Mpaka kaenda kufuta posti, na maana kashazilisha watu bwana mimi huyu sipo naye.
Sasa kwenye kufuta ni kwamba kuna ilianza nini, kwamba kuna kitu umemkosea au
Sasa nimekwambia kibinadamu. Kibinadamu lakini sio ambao unasema kibinadamu.
ni kosa gani hapo la kibinadamu?
Hivi vitu vyetu siri tu ndugu yangu.
DJ Daddy bwana, yeye anasema kwamba siku tu ghafla aliamka,
Punde si punde.
punde si punde, likatokea la kutokea, akakuta posti zote zimeshushwa ambazo walikuwa wamecollaborate pamoja. Unajua mambo ya collaboration yale.
Wanapikiana zile, wanapigana ile.
Zile nini wanacheza sijui nini ya chapempo. Sopompito. Vitu kama vile, akashangaa posti hazipo zimeshushwa pale, ndo akaamini jamani, tena sina changu. Nianze sasa kurudisha hali ya
Analudia amelia. Ila kwa jinsi ukiangalia kwa haraka haraka, sema naniliu.
Twende.
Sema kwa jinsi ukiangalia kwa haraka haraka, Kitasa hawezi akawa amemkosea Daddy Vivi bwana.
Kwa nini?
Hapo itakuwa Daddy Vivi amemkosea, sema tu ana jina niliu, anakataa.
Kwamba yeye ni malaika?
Lakini mimi na imani kabisa hapa Daddy Vivi amekosea, itakuwa kamchiti huyu. Wewe si rafiki yako, nyinyi si mnaendaga maeneo maeneo nyinyi. Hujai kumuonaga na vishoti kule vidada fulani hivi.
Sasa kuna vitu hapana, hana hizo mambo Daddy Vivi, hana hizo mambo Daddy Vivi mwanangu. Daddy Vivi mwanangu hana hizo mambo kabisa.
Namtetea.
Wala I am telling you, hana hizo issue. Daddy Vivi kanyoka hivi.
Yeye na Kitasa, Kitasa na yeye.
Yeye na Kitasa, Kitasa na yeye. Sasa kilichotokea kingine sijui mimi.
Kabisa nilitulia. Mimi sinatuliaga. Ila mimi nikikwambia mimi shida ya kuachwagwa mimi sana. Mimi shida yangu wapenzi wangu wote naamini wananipendaga sana. Kwa hiyo wananiachaga kwa sababu ya wivu tu. Yani wivu tu, sio vitu vingine. Yaani ndo kwa hivyo tuna yani tunasojua kazi zetu mwanangu zina changamoto kinoma. Lakini kiukweli kabisa mimi naongoza kwa kuachwa.
Sasa utakuwa unaendelea kila siku unaachwa. Unawaaminisha vipi kwamba wewe sio mtu wa wanawake hivyo?
Mimi sio mtu sasa yani ukitaka uamini hivyo, mimi natoa mtihani mmoja. Yeyote ambaye ananiambia bwana huyu jamaa malaya, aje na uthibitisho demu gani alijokutana naye sijui nini. Mimi mwanangu sifa yangu kwanza mimi napenda kutulia kwenye mahusiano. Yani mimi ni mtu ambaye nikikaa kwenye mahusiano nakaa muda mrefu. Kwa sababu sidiligi na hivyo vitu vyao vingine vingine vya kijingajinga, kwa sababu nishakwambia mimi na focus zangu. Binadamu lazima uwe na mahusiano bwana, lakini mimi na focus zangu, kwa hiyo zile focus zangu ndo zinajikuta najiepusha sana vitu vingine vingine, sio mtu labda ku complain eti uko wapi? Mimi sio maisha yangu kwanza. Uko wapi? Nipo sehemu fulani. Basi poa. Take care. Ya maisha mengine yanaendelea. Yaani sio mtu wa sijui utakuwa umenielewa, lakini sasa unakuta unaona hiyo nilokuwa nayo mimi, wenzangu wanakosa.
DJ Daddy. Yaani mbona kama unafurahi yani, kama ule mzigo bora umeutua.
Hamna, yani mimi simekwambia mtu akucheka tu muda wote. Sasa niliposema single nilifanyaje? Nililia.
Sasa kwenye kucheka cheka hapo yani kwamba umuonyeshe bwana mimi sijaumia nini yani si wazi kuhusu wewe.
Wewe unadhani kwa haraka haraka kwa sababu ni mwanafamilia, inawezekana wewe ukahusika kabisa kwenye kamati la kurudisha ili penzi la Daddy Vivi.
Familia nani?
Hapa utueleze, nani unadhani kwa haraka haraka anaweza akali tukamtafuta hata sisi? Kwa sababu ili penzi sisi tulilipenda kama Team Refresh. Ilikuwa inatupa content nyingi tu. Na sio mbaya, yule ni mwanafamilia wa Refresh. Nani?
Hapa nadhani Kama sio
Oh.
Masha Lokole au Shekinde.
Okay.
Hao.
Okay. Sawa. Tabii tuwapigie basi.
Tutatafuta tuweke vitu sawa ili penzi lirudi kabisa.
Sawa. Kabisa. Lirudi, si hatupendi ya mambo ya mtafarakano, sio vizuri, hatujapenda.
Hatujapenda kabisa.
Si tunapenda Instagram, tunaona wako malavidavi, wanapika pamoja, wanacheza pamoja.
Wapike pamoja, wacheze pamoja. Ndio vitu ambavyo tulikuwa tunapenda kuona ndugu yangu Daddy Vini na Shemeji Kitasa.
Sisi hatuwezi kushare, lakini tukiona watu wanashare, watu wengine tunapenda.
Namna ya kufanya ni vipi? Hem, tuifanye.
Hapa mimi nitafute Lokole hapa tusababishe jambo liende sawa. Sasa ili kumpata kitu atakukandia.
Mama ya unajua anapigisha shoti yule. Iwe kwa kutia tata. Ya Juma mwacheni, Juma hafai.
Sasa nitafute nani ambaye ataweza kusaidia ili tujue kisa nini.
Amna, usijali. Unajua ma gentleman hivi vitu havitaki kuviweka hivyo, tutamalizana wenyewe wenyewe tu. Tampiga simu mama, kwa shida iko wapi?
Mpige simu sasa hivi basi tujue.
Ah, yupo.
Yuko Bongo?
Yupo. Sijui sasa hivi atakuwa kalala.
Jaribu tumpigie tu maana unawaacha watu bado wakiwa hawaelewi.
Sasa nishakwambia nishaachwa hapa nitakula. Sasa itakuwaje?
Ngoja muulize, ujumbe mwisho mmewasiliana nini? Mara mwisho mmeongea kuhusu nini?
Maisha tu mengine tu, yani vile tu maisha tu ya kimaisha tu.
Muulize ni kwa nini umeniacha? Kwa nini umefuta?
Ipo.
Umesema nini? Yes.
Afu jamaa huyu, afu kama yani kama anataka kuingia kama Juma Lokole fulani. Tumwache bwana, atakuwa kapumzika, tumwache.
Lakini bado umemsave vizuri, na mpaka kuopa nini bado nampenda.
Mimi nimekwambia nimeachwa. Kwani zote wanauachwa waga wanafanyaje? Anauacha ndio waga anapenda.
Penda. Mimi hapa inabidi nimtafute hapo. Asitutesee kijana.
Tuchanganya kwa jamaa mtaniua mimi mtoto wa watu jamani.
Mpaka umepost na umeipini? Ah, uko serious.
Nimepini
Umepini kabisa yani. Sasa sisi tunafanyaje mshikaji wangu?
Ndio hivyo tena.
Inabidi nimtafute yeye mwenyewe. Umesema yuko Kalala, yuko Tanzania ama yupo Bongo?
Yupo, hayupo, yupo China.
Ah, yupo China. Basi mimi inabidi nitaangalia namna kirudi tuzungumze naye.
Bwana fanyeni kitu.
Issue ni kwamba bado tuko njia panda, hatuelewi.
Mimi mwenyewe hata sielewi mpaka sasa hivi.
Haters wanafurahi hao.
Usiniambie. Na mimi mwenyewe ndo nafurahi kama unavyoniona.
Tayari unajua kuna walikuwa wanaamini vile vile mindset yao wa Tanzania. Pale wewe unafuata pesa, unalelewa. Kwa hiyo sasa hivi shughuli yake hamna tena.
Sawa, mimi ndo nishaachwa tena wakati kwa kunitazama. Nishaachwa tena wakati kunifanyaje? Kwa kunitazama. Maisha mengine yanatakiwa yaendelee.
Refresh.